Tatizo la mguu.
Ndio.
Huu mguu nilipata matatizo tangu mwezi wa 4.
Tangu mwezi wa 4. Ndio.
Mwezi wa 4 ukawa unauma na kuwasha, yani kama vile nimeungua na moto.
Kwenye mguu. Ndio.
Ukalipuka hivi kama kuna ninaungua na moto.
Ndio.
Kuanzia hapa na mpaka hapa kwenye nyonga.
Ndio.
Kwa hiyo nimeishi katika hali hiyo siku zote, ninatembea.
Miaka mingapi? Miezi 4 kama mwaka moto kwenye mguu.
Moto unawaka hivyo hivyo, lakini ninatembea.
Ndio. Ndio.
Na hapa kwenye goti hapa.
Ndio.
Ni kama kuna mkanda umefunga.
Mkanda umefunga, ndio.
Yaani nikitembea lakini naona kama kuna kitu kimefunga, yaani natembea kwa shida, si kwamba katika hali ya uzuri.
Ndio.
Lakini siku ya jana wakati nimekuja hapo unifanyie maombi,
Ndio.
wakati ule unaniambia hebu piga magoti. Kwa sababu kwanza ulianza kunitabiria mambo fulani fulani.
Ndio.
Na baadaye ukaniambia piga magoti nikuombee.
Ndio.
Sasa ile kupiga magoti yani ilikuwa ni shida sana, lakini nilijilazimisha.
Ndio.
Nikapiga magoti, ukaniombea,
Ndio.
Lakini usiku nilipolala, asubuhi nilipoinuka, nikakuta ule mkanda ambao ulikuwa umefunga hapa umeondoka, haupo.
Ndio. Makofi mengi mbele za Bwana. Inaweza! Inaweza! Mkanda hapo kabisa uliokuwa umekufunga.
Ule mkanda haupo tena hata sasa hivi ninavyozungumza. Umefunga siku zote, natembea kwa shida, kwa kujilazimisha, ule mkanda umetoka.
Piga Bwana Yesu makofi. Hebu tembea vizuri basi, kwa sababu kujilazimisha watu wakuone. Yes, makofi mengi mbele za Bwana. Makofi mengi mbele za Bwana. Wow. Hebu kimbia basi kidogo, kimbia, kimbia. Kimbia, tukimbie pamoja. Yes!